Alafu mimi nieleweke, mimi sijapinga majini. Si umeelewa bwana Simulizi?
Ndio.
Mimi sijapinga majini.
Ndio.
Na nilikwambia wapo majini wema na wapo, au nimepinga?
Majini wabaya. Hapana.
Ninachopinga mimi kuwatumia majini katika maslahi yako.
Lakini anasema kwamba haijazuiliwa popote kuwatumia.
Mtume hakuwahi kufanya hivyo, kuwatumia majini, na si kigezo chetu ni nani?
Mtume.
Alafu huyu majini yeye anakutana na, unajua kuna, mimi nisungumze swala la msingi ambalo niwaambie wanaosikiliza na wewe mtangazaji na yeye anayesikia. Ikiwa pete inaleta baraka, maana nimeona kama nimeonyesha pete nayo.
Yes.
Kweli hapa nayo. Ikiwa inaleta baraka. Ikiwa majini wanaleta pesa. Mimi sitaki hela.
Unataka.
Yeye huyu anakuambia majini wanaleta hela na pete na baraka, hataki hela.
Naye anataka.
Maisha yake mbona kama mimi? Baskeli hatuna. Au unaonaje? Yaani yeye na mimi maisha yetu yako sawa sawa, hatuna baskeli, hatuna nyumba, hatuna gari. Sasa hivi vitu tunawaambia watu kwamba vinaleta baraka, mbona vianzi kwetu baraka yake? Hii hoja ya akili eh?
Eh.
Majini wanaleta pesa, mbona hatuanzi sisi wenye uwezo wa kusema tunaweza kuwatumia majini wakatuletea pesa? Mbona hatuonekani sisi tuna change katika maisha yetu? Eh?
Okay.
Mwisho wa siku tunafungua hospitali, mtu akija kutibiwa anatoa nini?
Hela.
Kwa nini atoe hela wakati majini wana uwezo wa kutupa hela? Tusiwaambie bwana leteni hela. Ujanja ujanja tu bwana. Unakuja pale unasema pete inaleta baraka, we mbona huvai? We baraka mbona hatuzioni za pete ambazo unazozileta? Kwa hiyo mwanadamu atumie akili tu. Huyu ananiambia mimi majini wanaleta pesa, huyu ananiambia pete na baraka, mbona maisha yake kama yangu? Mbona huyu ana zahanati? Na watu pale wakija kutibiwa wanatoa nini? Anaipeleka wapi ile pesa wakati anao viumbe wengine ambao wana uwezo wa kuleta mapesa na mapesa na mapesa nao? Akili tu ya kawaida kwamba we acha kutudanganya sisi bwana. Eh?
Okay.
Acha kutudanganya bwana. Kwa hiyo pete hii haisaidii chochote. Narudia tena kusema pete haiwezi kuleta baraka. Mungu aleti baraka kupitia kwenye pete. Alafu anasema yeye kasoma hadithi, mimi sijaipitia hadithi, mimi nimeipitia na ipo. Umeelewa?
Yes.
Ipo kwenye channel ya Ustaz Shafi Online, ipo kabisa, tena nimeiandika ukurasa mzima hadithi yenyewe ilivyokuwa mbovu. Kwa hiyo hoja ya kiakili tu kwamba Shafi anavaa pete, mimi nilisema pete yangu inaleta baraka.
Hapana.
Bwana mimi simulizi toka unavyoona nishakwambia pete yangu inaleta baraka.
Hapana.
Mimi simekwambia anavaa kama pambo tu ile. Eh?
Ndio.
Sasa mtu anaposema majini, anaposema pete, anaposema kitu fulani, sasa unajiuliza we umefanikiwa nini katika hilo, katika pete na majini wewe umefanikiwa nini? Lakini yeye anakukimbia anakuambia kuna watu nitakupelekea wakakuele. Yeye maana yake hajui, sio? Kwa tafsiri yake ha?
Hajui sana.
Kwa nini unazungumza kitu usichokijua? Yaani hoja, kwa nini uzungumze kitu ambacho wewe hukijui? Kwa nini uzungumze hiko kitu?
Labda unakuwa unakijua kwa upande fulani kwamba kinaweza kufumbua macho kwa ajili ya kuendelea kuhoji zaidi.
Sasa hutakiwi kukisema kitu. Unajua anachofanya huyu bwana, anaokota stori. Hakuna kitu kibaya duniani kama kuokota stori, mtu anasimulia alafu na wewe ukataka ukaisimulie. Umenielewa? Hauwezi kuwa na fasaha kuisimulia kama anavyojua mwenyewe mwisho wake. Kwa utabaki una data data tu, unakamata hapa unarudi hapa, unakamata hapa unarudi hapa. Hakuna iko kitu. Kwa hiyo sisi bwana hatufanyi jambo kuangalia manabii. Tunafanya jambo alilofundisha mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Maelezo yako wazi kabisa. Mtume anasema khudhu anni manasikakum, ibada zenu zote chukueni kwangu. Hii haitoshelezi hadithi.
Inatosheleza.
Ibada zenu zote nitazameni mimi hizo ibada. Mimi nilichokataa kusema watu wanamiliki majini. Chela bwana Simulizi, kwamba mtu ana uwezo wa kuwamiliki majini na kuwatuma.
Ndio.
Miko kwangu ndo akikubaliani nacho. Wewe unaimiliki majini na kuwatuma na unasema wanaleta hela. Wewe umebadilika? Ili mimi unishawishi nije kwako kuchukua hiyo mihela. Wewe mwenzangu ushabadilika?
Bwana Simulizi, tunajuana maisha yetu bwana, wala sikudanganye mtu sijui ana magari 15, si tunajuana maisha yetu sisi. Sisi mashehe wahadhiri maisha yetu tunajuana. Kama huyo sijui bwana Mbogo huyo, mimi na yeye sawa sawa tunatembelea Ndala. Unaona bwana, hatuna hata gari, hata baskeli hatuna, nyumba nyenyewe za kupanga. Hii pete isingekuwa naiamrisha hiyo pete baraka wewe. Fanya mambo sasa, mambo yawe mambo. Lakini nataka nikuuzie wewe pete wakati mimi mwenyewe maisha yangu magumu.
Yeye alikuwa anatoa mfano kwamba kuna dua tofauti unazifanya tofauti kutokana na wewe sasa unavyokuwa unajaliwa. Kwa mfano akasema wewe umewahi kutoa dua ya kumwandika paka.
Mimi alete. Silete maneno ya vijiweni mimi. Wewe ushawahi kunioje, nishawahi kukwambia hilo neno?
Na hapana.
Alete, mimi sio maneno ya kijiweni. Nishawahi kuambia jamii hilo jambo. Usichukue stori za vijiweni, huko ni kushindwa. Usichukue stori za vijiweni ukaziweka kati, huko ni kushindwa. Yaani watu wamekaa vijiweni wanapiga stori zao hivi hivi, wewe unachukua unafanya dalili. Huko ni kushindwa. Alete wapi mimi nimesema? Nimeiambia jamii kwamba kuna dua 1 2 3 wapi? Nimesema hayo maneno. Yaani mimi nimeona niko na dalili ya kushindwa kwamba huyu tayari kashafeli huyu. Yaani kashashindwa tayari hoja. Anatafuta hoja sasa atoke vipi? Unajua ni neno baya kumsingizia mtu kama kasema, eh?
Yes.
Mtu akiamua kwenda mahakamani utamlipa hela nyingi sana, eh?
Yes.
Unasema una audio, audio sio ushahidi she. Kwani mimi siwezi kuiga sauti yako?
Inawezekana.
Au siwezi?
Inawezekana.
Sasa unaposema jambo kumbuka basi kuna sheria mbele. Unapomsingizia mtu jambo anaweza kukukamata kupeleka mahakamani ukalipa fidia, ukauza hata kibanda cha urithi ikawa shida saizi. Tunazungumzia vitu ambavyo tunavyovisema kwa jamii, kuielekeza jamii nini ifanye. Hivyo ndio tunavyovizungumzia. Hatuzungumzi si maneno ya kijiweni ya kuokota okota. Tunazungumzia hivi vitu tunavyotakiwa kuvifanya. Wao waache kupotosha jamii habari ya pete. Wanaipeleka pete kuwa sasa ndio kitu muhimu, watu wameacha kumtegemea nani? Mungu. Watu wana sasa wanahangaika kutafuta majini, wanaacha kumtegemea nani? Mungu. Inna Allaha yarzuku man yashau, Mungu anatoa riziki. Dr. Sule kakangu juzi katika mkutano nimemsikia anasema Mama Samia hajaleta umaskini, isipokuwa umaskini unapangwa na nani?
Mungu amesema yes.
Au hajasema? Sasa wewe unajifunza nini sasa?
Kwamba kila kitu tunamtegemea Mungu
Asante sana. Kasema mimi nimesikia mnamlaumu Mama Samia, kwani Mama Samia Mungu analeta umaskini? Kila mtu Mungu kampangia riziki?
yake.
Au hajasema hayo maneno? Huko anasema Mungu kampangia riziki yake. Huko anatuambia ana uwezo wa majini kukuletea nini? Mali. Wewe unajifunza nini? Mimi naiambia jamii iepukane na hilo swala la kuingia katika ushirikina, ndio lengo langu, iepukane nalo. Waache habari ya kutegemea pete, waache habari ya kutegemea majini, waache habari ya kutegemea vitu ambavyo vinaingia katika ushirikina, wamtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unajua sisi katika Uislamu, ili ufanikiwe, Mungu kuna kitu kakipanga.
Yes.
Sawa, eh? Anakupangia namna ya kufanya ili maisha yako yaende. Kwa mfano, ili mambo yako yawe mepesi sana, Mungu alitoa mambo matatu. Na ili mambo yako yawe magumu sana, Mungu akatoa mambo matatu. Jambo ambalo maisha yako yatakuwa mepesi, fa amma man a'ta, yule ambaye mwenye desturi ya kutoa alichokuwa nacho kwa ajili ya dini, lakini wataka, kisha akawa mcha Mungu, wasaddaqa bilhusna, akakubali kwa kufanya matendo mema. Mungu anasema fasanu yasiruhu lilyusra, maisha yake yote tutamfanyia wepesi duniani mpaka leo. Mambo matatu.
Yes.
Akasema wa amma man bakhila, atakayekuwa mbakhili, wastaghna, akajivuna, wakadhaba bilhusna, akakadhibisha matendo mema, fasanu yasiruhu lilusra, maisha yake yatakuwa magumu duniani mpaka. Mbona siri ya Mungu anapatoa?
Ndio.
Mtume hajasema, afu anasema mtume alivaa pete. Ndio, mtume alivaa pete.
Ndio.
Mimi sikatai mtume kavaa pete. Na pete ya mtume ilikuwa na muhuri Muhammadun Rasulullah. Kama tuliangalia zile picha za Ottoman, wale wafalme wale. Simuona zile pete zao zina muhuri hapa kina anagonga.
Ndio.
Ndio pete ya mtume ilikuwa hivyo. Ilikuwa na muhuri, anakigonga barua, anapiga na karatasi kwenye muhuri wake, pap, inakwenda. Kwanza alivaa kwa ajili ya pambo, lakini akavaa kwa ajili ya muhuri ya kazi zake nyingine. Sijui unanielewa?
Yes.
Lakini mtume hakuvaa pete kwa sababu ya riziki.
Na hajawahi kusema pete yangu mimi hii ni ya baraka. Mtume hajawahi kusema hayo maneno. Hajawahi kusema kwamba ukivaa pete hii mambo yako yananyoka. Hakuna hayo maneno, wala hajawahi kufundisha maneno hayo. Sawa sawa na fimbo ya Musa unavyoiona ile. Nilisikia pale unamhoji kwenye fimbo.
Yes.
Akasema tunamfuata Musa, ndio maana msikitini tunashika fimbo wakati wa kuhutubu. Bwana mimi nilichoka sana. Kana sasa huyu elimu imefika mwisho. Ina maana ile fimbo ya Musa ndio hii ya msikitini, ukishika nayo unamfuata Musa kwa kuhutubu. Kuna misikiti wanahutubu hawachukui bakora vipi? Sisi tunahutubu pale kwa kushika fimbo, si kwa sababu ya fimbo ya Musa. Narudia tena, hili jambo Mtume kalifanya. Umeelewa?
Ndio.
Mtume kalifanya na sisi tunamfuata Mtume kwa kushika ile fimbo. Yaani nataka nikufundishe hapo kwanza. Mtume kashika fimbo na sisi kushika fimbo ni sunna. Lau kama Mtume asingeshika na sisi tusingefanyaje?
Singeshika. Okay. Narudi pale pale.
Tunarudi pale pale, Mtume kama asingefanya na sisi tusingefanya. Kwa sababu Mtume ndio kiigizo chetu. Ili tufaulu katika dunia lazima tumfuate Bwana Mtume Muhammad. Na ile pete ya Suleiman, wanasema ile pete na sisi ndio tunavaa pete kwa ajili ya Suleiman.
Yes. Na hilo nafikiri ndio lililokuja kuleta sana ugomvi kwamba hawa hata habari ya kufuata manabii wao wengine ilikuwa lengo kubwa sasa tumfikie Suleimani kwa ajili ya pete na majini. Yani kubwa kabisa ni hilo. Yani hilo ndio linalosababisha tu. Kuna tunazunguka yote hayo.
Sasa ile pete haikuwa na muujiza. Yaani hakuna mahala palipoandikwa ile pete ilikuwa na miujiza. Niliwahi kuja hapa nikakupa story. Na waliosema ile pete ya ushirikina inafanya ushirikina, nilikwambia mpaka kitabu Solomon Ring. Niliwahi kukusimulia.
Yes.
Wale ndio waliokuja wakasema pete ya Suleiman ina ushirikina.
Manake walikuwa wanasingizia.
Wanasingizia. Sawa? Sijui unanielewa.
Ndio.
Lakini katika Qur'ani Mungu anasema yeye huwa ndo analeta miujiza. Umeelewa?
Ndio.
Katika Qur'ani Mungu yeye huwa ndio analeta miujiza. Sasa washirikina ndio wanasema pete nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi. Washirikina ndio waliosema. Lakini Mungu katika Qur'an anasema tunaleta miujiza ili watu tuwatie hofu. Wathibitishe kwamba wewe ni mtume, sharti tukuletee miujiza. Sasa ile pete mimi sijasema imepotea. Mungu kaihifadhi pete na fimbo. Tunaamini pete ina miujiza kwa sababu kwa maelezo ya mtume, ile siku ya kiyama itakapokuja, yule mnyama atakapotolewa atakuja na fimbo na nini na pete. Ile pete itafika mahala itawatia alama wasiokuwa Waislamu waliokataa. Ile fimbo itawatia alama Waislamu. Kwa kitendo hiki basi tunaamini ile pete itakuwa na nini? Na miujiza. Lakini pete ile ndo pete yako?
Yes. Nilikuwa nauliza hilo kwamba fimbo ilienda, yani kama hivyo ndio unasema imehifadhiwa, pete imehifadhiwa. Hizi zingine zinakuja.
Zinatoka wapi? Kwa sababu pete simulizi unakwenda mwenyewe kwa sonala. Bwana nataka pete ya silver mimi. Bwana nataka pete sijui ya kitu fulani mimi. Niekee madini fulani kwenye pete. Unaomba wewe mwenyewe, sio kwamba kuna sehemu inashushwa ina miujiza. Fimbo unachuma mwenyewe, sio kwamba kuna sehemu inashushwa ina miujiza. Sio, unanielewa?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo pete hii haina miujiza. Na ningekuwa na pete na miujiza basi hata mimi ningeuza pete sasa.
Okay, hapo hapo kwanza. Dr. Sule niliongea naye akaniambia pete kwa mfano wa pete wa Suleimani kwamba ilikuwa kweli na hayo mambo, kwa sababu baada ya kunyang'anywa alirudi kuwa maskini, aliporudishiwa utajiri wake ukarudi na ufalme wake ukarudi.
Ni miujiza tu wa Mungu aliyotaka, sio kwamba Mungu amerudishia kwa sababu ya pete. Yule bwana aliyekaa katika kiti ili aonekane kwamba yeye Suleiman, sharti lazima kujua kwamba alama ya Suleiman ilikuwa ni ile.
Pete.
Kwa hiyo lazima yule naye avae nini?
Pete.
Ili kujulisha kwamba yeye ndiyo nani? Suleiman. Sio kwamba pete ndio ilifanya miujiza. Sijui unanielewa kwa Kiswahili?
Yes.
Shafi akikaa kwenye kiti ili tujue kama Shafi ana pete. Wewe ushaiga ndio Shafi umekaa kwenye kiti, watu kitu cha kwanza watakutazama nini?
Okay, pete ile alikuwa anatazama bana.
Iko wapi? Kwa hiyo lazima kwanza uvae ile pete ile ili tukujue. Ndio naelewa.
Ndio.
Shehe bwana, watu waache ujanja ujanja kwenye dini.
Nawasihi sana Waislamu, naongea na wao Waislamu na wanadamu, tufanye kazi, tumuombe Mungu riziki. Tusitegemee hivi vitu, sijui majini watatuletea hela, sijui pete zitatuletea hivi vitu, tuachane navyo, vitatuingiza kwenye ushirikina. Watu tufanye kazi, tumuombe Mungu, jitihada kubwa sana ili tuingie katika maisha ambayo tunayoyataka na turidhike. Kuna kiwango unaweza ukafanya kazi kwa kuta maisha yako yamesimama.
Safi.
Na kuna kiwango utafanya kazi pale pale uliposimama unakuta maisha yako yapo mpaka mara unajisema mimi nimefanya nini mimi?
Pale pale.
Kila ninachohangaika hakiendi. Hapana, riziki yako wewe Mungu kaifanyaje?
Kikadirilia.
Kaikadiria. Lakini usiache kuhangaika. Huenda Mungu akaona hii bwana riziki yake, ngoja nimpandishie kwa juhudi zako unazofanya. Kwani kuna wangapi wanahangaika na maisha lakini wako pale pale, kila akifanya anafilisika, anafanyaje? Ah, wewe riziki yako Mungu kakukadiria hapa. Na ndio maana kuna matajiri wanaambiwa watoe nini?
Okay.
Zaka, watoe sadaka ili kuwasaidia wale walioko chini. Hata sisi Bwana Mtume Muhammad alikuwa na maisha ya chini sana, makubwa sana maisha yake. Siku moja Mtume alikaa na maswahaba zake, kuna mtu akaja akamwambia kwamba njaa imenishika. Swahaba akamtoa yule bwana akamwambia nenda kwa Bi Aisha akampe chakula. Yule bwana katika akili yake feeling zikaenda mbali sana. Leo naenda kula kwa Mtume leo. Kwa Mtume nitakuta nyama ya mbuzi, nitakuta nini, nitakuta nini. Anawaza vitu kibao atakutana navyo kule. Alipofika kule wanagonga mlango, Bi Aisha anafungua, wanamuelezea shida, analia. Wanamuuliza nini? Anasema kamwambieni Mtume, ma indana shay'an illa ma'u, ndani ya nyumba hii hakuna chochote zaidi ya maji ya kunywa. Nyumba ya Mtume hakuna chochote zaidi ya nini?
Maji ya kunywa.
Maji ya kunywa. Hata mimi na yeye tunalala na njaa. Anarudi Mtume anaambia nenda nyumba zangu, kila nyumba wanayokwenda hakuna chochote kwa Mtume isipokuwa kuna maji ya kunywa. Yaani hakuna kitu kwa Mtume. Wewe unadhani sisi na Mtume nani anastahili kuwa na hela?
Labda mtume zaidi kwa sababu yeye alikuwa anaongea na Mungu moja kwa moja.
Kina sasa yeye anachukua wahi kutoka, anaweza kumwomba Mungu chochote.
Okay.
Sasa ni shida. Kwa hiyo watu sasa wanatolewa katika imani. Watu wanatolewa katika kumtegemea Mungu. Watu wanatolewa katika itikadi sahihi. Watu wanaingizwa katika kutegemea majini. Watu wanaingizwa katika kutegemea pete. Kwa nini wewe utafuti pete? Wewe si marafiki zako unaendaga kule? Eti bwana simulizi.
Bado najifunza.
Utajifunzaje wakati unakuja hapa kurekodi hata baskeli huna? Alafu wewe una marafiki wana pete, wana majini, kwa nini?
Ndio maana mimi natafuta ukweli nijue zaidi.
Sasa ili ujue ukweli kawaambie jamani, mimi rafiki yenu na mimi ndo nazipeleka hizi mada kwa jamii, nipeni pete jamani.
Ili nikienda niwe na ushahidi.
Niende alafu niwaambie nimepaki veti langu Sheshafi, wewe unagoma. Angalia baraka ya pete hiyo.
Sawa.
Sasa wewe unaenda unakuja kwa miguu, unapanda daladala, unafanyaje wakati una washikaji wana hela? Una washikaji wana uwezo wa kukutengenezea hela. Kwa nini? Yaani inatosha tu kugundua. Hapa tusidanganyane bwana, inatosha kabisa. Wala ina haja hata maneno mengi kwamba hapana, haiwezekani. Huyo anayekwambia pete na baraka maisha yake kama mimi. Hivi vitu shekhe ni sunna tu. Ila wapo wataalamu ambao wana science wanazungumzia madini ya aina mbalimbali yanavyofanya kazi mwilini.
Okay.
Umenielewa?
Yes.
Kwa hiyo mtu anaweza kutengeneza pete yake akaweka madini anayoyataka. Wanasema huwa yananyonya labda katika mwili na kuingia katika mwili wako kukuletea aina fulani ya afya. Huko sisi hatupingi. Sio, umenielewa kaka?
Yes.
Sisi tunapinga nini?
Ushirikina.
Ushirikina, kwamba hizi pete zinaleta mvuto na riski, iko tu ndo tunachopinga. Lakini kwamba wataalamu wana sayansi wanakuambia ukitengeneza pete kwa madini fulani alafu ukayavaa yale madini, labda kuna afya fulani inaongezeka. Huko mimi sina elimu nacho kwa sababu ni wana sayansi. Umenielewa bwana?
Yes.
Huko mimi sipapingi. Mimi ninachokikataa kusema pete inaleta riski, pete ina baraka, iko ndo ninachokipinga. Sawa, tuambie pete labda inaleta afya kwa sababu yametiwa madini fulani. Na hiyo pete madini unaenda kutia wewe, sio kwamba zinashushwa mbinguni kwamba kuna pete ya dhahabu imeshuka leo sehemu fulani tukimbilie. Wewe unaenda kwa Sonala niekee madini fulani.